Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Israeli imeishambulia tena Hezbollah licha ya kusitishwa mapigano. Wakati maelfu ya raia wa Lebanoni wakirejea katika makazi yao, Israeli imesema kwamba imeendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kulingana na taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari, wanajeshi wa Israeli siku ya jana waliwaua wapiganaji kadhaa wa Hezbollah katika eneo la kusini mwa Lebanoni. Uwepo wa wapiganaji katika eneo hilo anakuambia kwamba kulikiuka makubaliano hayo ya Hagari. Amesisitiza kuwa kila ukiukaji na vifungu vya mkataba huo pamoja na usitishaji wa vita utajibiwa kwa mashambulizi. Vikosi vya Israeli vimesema pia vinawazuia watu kadhaa ambao walikuwa wakikaribia katika maeneo kusini mwa Lebanoni ambako wanajeshi wa Israeli wanaendelea kuweka kambi, ingawa wanatakiwa kuondoka kwa awamu kutokana na masharti muhimu kabisa ya mkataba huo wa kusitisha mapigano. Makubaliano hayo ya muda wa miezi miwili yamewekwa wazi kwamba kundi la Hezbollah linapaswa kuondoa wapiganaji wake katika eneo la kusini mwa Lebanoni na kuelekea katika upande mwingine wa mto Litani, takriban kilomita 80 kaskazini katika mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni. Wanajeshi wa Israeli wanatakiwa pia kurejea nchini mwao. Jeshi la taifa la Lebanoni kwa ushirikiano pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa ndio wenye jukumu la kulinda usalama katika eneo hilo la mpaka. Hata hivyo, maelfu ya Walebanoni waliolazimika kuyahama makazi yao kufuatia vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah wameanza kurejea makwao tangu siku ya jana yalipoanza ya kutekelezwa makubaliano hayo, na hivyo nakuambia kukaidi maonyo kutoka katika wanajeshi hao wa Lebanoni pamoja na Israeli ambao wanatakiwa kuepuka baadhi ya maeneo ya kusini ambako kabla ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo siku ya jana Jumatano, Israeli ilifanya operesheni kubwa ya kijeshi na kuyalenga karibia maeneo 180 ya Hezbollah katika eneo hilo. Pia Israeli imeendeleza hii leo mashambulizi katika ukanda wa Gaza, hasa katika maeneo ya katikati katika ukanda huo ambako takribani watu 17 wameripotiwa kuuawa, huku ikielezwa kwamba vifaru zaidi katika maeneo hayo vimefika kufanya mashambulizi. Wapalestina bado wana matumaini ya kuona vita vya Gaza vikimalizika kama anavyoeleza Ahmad Abu. Amesema kwamba matumaini pamoja na makubaliano ya kusitisha mapigano yatapatikana kama ilivyokuwa huko Lebanoni. Anasema kwamba nitaacha kila kitu, nitawachukua watoto wangu tu twende katika ardhi pamoja na nyumba yetu, nikaone walichotufanyia. Ninataka kuishi kwa usalama. Mungu akipenda tutakuwa na suluhu pamoja na tumaini. Mapigano yatasitishwa ili tuishi kwa utulivu kama tulivyokuwa hapo awali, alisema mwanamke huyo wa Kipalestina. Hata hivyo, Israeli haijazungumza chochote kuhusu mapigano ambayo yanaendelea huko Gaza, hasa yaliyofanyika usiku wa jana na mapema leo hii asubuhi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mwanajeshi wa zamani wa Uingereza amepatikana na hatia ya kuwa jasusi wa Irani. Mwanajeshi wa zamani katika jeshi la Uingereza Daniel Khalife amepatikana na hatia ya kufanya ujasusi kwa ajili ya Irani. Daniel ambaye alitoroka jela wakati akisubiri kesi yake, anakuambia alikusanya taarifa na kuzifikisha Teherani, na imebainika kuwa amekusanya majina ya askari katika kikosi maalum. Ameondolewa shtaka la kutekeleza udanganyifu wa bomu la uongo katika kambi yake ya jeshi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 alikiri kutoroka gerezani katika gereza la Sandworth huko London mwezi Septemba 2023 kwa kujificha chini ya lori la kupeleka chakula wakati wa kesi yake katika mahakama ya Woolwich. Jaji Goblis Chen amesema katika mahakama ya Woolwich Crown kwamba jamaa huyo anaweza kukabiliwa na hukumu ya kifungo cha muda mrefu atakapohukumiwa mapema mwaka ujao. Vitendo vyake vilikiuka sheria kuhusu siri pamoja na sheria za ugaidi na kuonyesha kujuta wakati wa upatikanaji wake katika hatia. Waendesha mashtaka wanasema jamaa huyo aliwasiliana na mtu ambaye anahusishwa na ujasusi wa Irani mara tu baada ya kujiunga na jeshi Septemba mwaka 2018 kabla ya kuambia M16 kuwa alitaka kuwa jasusi wa nchi mbili.
Mahakama ilielezwa kuwa alikusanya taarifa nyeti na kuzipeleka kwa watu wasiofaa na hilo lilileta hatari kubwa katika mkono isiyofaa. Jamaa huyo aliwasiliana na mwanamume ambaye anahusishwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Irani katika ukurasa wa Facebook. Alijenga uhusiano pamoja na maafisa wa Irani na wakati mmoja alitumiwa dola za Kimarekani takriban 20,000 na kutakiwa kuzichukua katika mfuko katika bustani ya London Kaskazini. Wakati akihudumu jeshini, jamaa huyo alikusanya majina ya wanajeshi takriban 15 wakiwemo baadhi kutoka katika kikosi maalum. Waendesha mashtaka wanaamini alituma orodha hiyo kwenda Irani kabla ya kufuta ushahidi wowote. Wanasema kwamba alikanusha tuhuma hizo pamoja na taarifa na kudai kuwa taarifa ambazo alizitoa zilikuwa ni za uongo, lakini inaonekana kwamba alituma hati mbili, moja kwenye kuhusu ndege zisizokuwa na rubani na nyingine kuhusu habari za kijasusi kufuatilia na taarifa za kijeshi. Uingereza kujua taarifa nyingine nyeti ambazo jamaa huyo alizipeleka, kwani jumbe nyingi ambazo alizozitumia na kuwasiliana katika programu ya mawasiliano ya njia ya fiche ya Telegram zilifutwa. Jamaa huyo alisakwa baada ya kutoroka gerezani kabla ya kukamatwa saa 75 baadaye alipoonekana akiendesha baskeli karibu na mto. Alifanya jaribio la kuwasiliana na Wairani kabla ya kupatikana na kutuma ujumbe kwa Telegram ambao alisema kwamba nasubiri. Anasema kutoroka kwa jamaa huyo kutoka gereza la Wandsworth kulizua maswali mazito kuhusu usalama pamoja na wafanyakazi katika gereza hilo na kupelekea wafungwa takriban 40 kuhamishwa kwa muda kupisha uchunguzi katika tukio hilo ambalo lilifanyika. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amekaidi amri ya mahakama ya ICC kuidhinisha kuipatia silaha zaidi Israeli. Rais Joe Biden wa Marekani amepuuza hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kukamatwa viongozi katika utawala wa Israeli kwa kutenda jinai za kivita kwa kupasisha kutuma silaha za mamia ya mamilioni ya dola kwa utawala huo wa Israeli. Katika siku zake za mwisho huko ikulu ya Marekani, rais huyo Joe Biden ameidhinisha uuzaji wa silaha kwa Israeli, hasa zana za kijeshi Joint Kite Attack na mabomu madogo ya angani. Idhini ya Biden ya kutumwa silaha pamoja na mabomu mapya katika utawala huo imetolewa baada ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kuchapisha taarifa siku ya Alhamisi Novemba 21 ikitaka waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa kivita aliyeng'olewa madarakani Yoav Gallant wakamatwe na kupelekwa mahakamani kwa kutenda jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Israeli inaendeleza mauaji ya kimbali na watu katika maeneo ya Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na idadi ya watu waliofariki kule Palestina waliouawa katika vita hivyo imefikia zaidi ya watu 44,680. Utawala huo pia umezuia misaada ya kibinadamu kuingia pale Gaza.